Mpe Bwana makofi mengi ya shukrani. Hayajatosha, mpe Bwana makofi, vigelegele, miluzi kwa Bwana Yesu. Anastahili, anastahili, anastahili heshima katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana. Praise him. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana ametupa kusogea tena mbele zake na kutazama kile kitu ambacho Bwana anatusemesha tena asubuhi ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 38 ule mstari wa 15. Ayubu sura ile ya 38 ule mstari wa 15, Biblia inasema kwenye ule mstari wa 15 anasema, na waovu nuru yao huzuiliwa. Anasema na waovu nuru yao huzuiliwa, huzuiliwa, huzuiliwa isiwafikie. Kwa hiyo waovu wanakuwaga na vitu vyao, waovu wanakuwaga na mipango yao, waovu wanakuwaga na ratiba zao kwenye siku. Lakini unaposimama kwenye zamu yako, unaposimama kwenye nafasi yako, unaweza kuzuia, unaweza kuharibu hiyo ratiba ya waovu. Biblia inasema na waovu nuru yao huzuiliwa, huzuiliwa. Kile kitu kinachowapa nafasi, kile kitu kinachowapa heshima kinaweza kuzuiwa. Kwa Biblia inasema na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie. Kwa hiyo ratiba ya muovu inaweza ikazuiwa isikufikie. Ratiba yake ya mauti inaweza ikazuiwa isikufikie. Ratiba yake ya uharibifu inaweza ikazuiwa isikufikie. Ratiba yake ya mambo mabaya inaweza ikazuiwa isikufikie. Lakini ni pale unaposimama kusemesha siku. Pale unaposimama kusemesha siku, ni kama una counter attack. Chochote ambacho kimekusudiwa na ufalme wa giza, unajiwekea ukuta. Unaposoma kwenye Zekaria 2:5 anasema Bwana atakuwa huo ukuta wa moto. Ukuta wa moto kazi yake ni nini? Ni kukuzunguka wewe, ni kukuzingira wewe. Lakini ukuta wa moto hauwezi ukaja kwenye maisha yako tu automatically, just for granted. No, lazima wewe usimame kwenye nafasi, lazima wewe usimame kwenye zamu yako, uite huo ukuta wa moto kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni ukuzingile pande zote. Kwa ukienda ofisini umezungukwa na ukuta wa moto, ukienda nyumbani umezungukwa na ukuta wa moto, ajali ikitaka kuja inakuta ukuta wa moto. Ni maandiko ndio yanayosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akati anamdai Ayubu mbele za Mungu, alimwambia wewe ukumzingira na kingo zako pande zote. Alafu sio tu kwamba umemzingira yeye peke yake, na mali zake na familia yake na mifugo yake na biashara zake. Shetani ndio anayelalamika mbele za Mungu, anasema wewe kumzingira na kingo zako pande zote. Unaelewa maana ya shetani kulalamika mbele za Mungu kwamba Ayubu amezingirwa na kingo za Mungu pande zote? Maana yake ina maana shetani anazijua mpaka hizo kingo. Ina maana shetani kuna namna alienda akajaribisha kuvuruga maisha ya Ayubu, akakuta hayavurugiki. Akajaribisha kuharibu uchumi wake, akakuta hamna njia ya kuingilia. Akajaribisha kupiga hiyo familia, akakuta hakuna mahali pa kuingilia. Akajaribisha kupiga afya yake, akakuta hakuna mlango wa kupita. Akaenda mbele za Mungu akasema, no, usije ukafikiri huyu mtu anakupenda bure, wewe ndio umemzingira na kingo pande zote. Bwana akakuzingire leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akakuzingire na roho za magonjwa za uharibifu, akakuzingire na roho za hasara, roho za mateso, roho za fedhea ambazo ibilisi amezikusudia, roho zozote ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya kuleta uovu, Bwana akakuzingire na kingo zake pande zote.
Sasa Biblia inasema waovu, nuru yao, mipango yao, ratiba zao huzuiliwa na nani? Na wewe. Unaposimama kwenye zamu yako, unaposimama kwenye nafasi yako, unaposimama kwenye muda wako, kusemesha mbingu, kusemesha madhabahu ya mbinguni, kusemesha ulimwengu wa roho, waovu wanazuiwa. Mungu anakusubiri wewe useme aingie kazini. Wewe hujasema haingii kazini. Na ndio maana unaona akisema watu wangu wanaangamizwa. Kwa nini hawawajibiki? Kwa nini hawana maarifa? Kwa nini hawachukui hatua? Kwa nini hawafanyi wanachotakiwa kufanya? Hawafanyi wanachotakiwa kufanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma, unapoendelea pale mbele, ukiendelea pale mbele kidogo, anasema na mkono ulioinuka huvunjika. Kwa sio tu kwamba nuru ya waovu inazuiliwa, anasema na mkono ulioinuka hufanya nini? Huvunjika. Huyu anayesema tutaona kama atafanikiwa, tutaona kama ataolewa, tutaona kama ataoa, tutaona kama hiyo kazi yake itaendelea, tutaona kama hiyo nyumba yake itaendelea. Biblia inasema, anasema wazi kabisa, na mkono ulioinuka. Kwa kuna kuwaga na mkono wa uovu unainuka kwenye kazi za watu, kwenye nyumba za watu, kwenye uchumi wa watu. Anasema na mkono ulioinuka uvunjika. Unavunjika saa ngapi? Unapoanza kuita damu ya mwana kondoo, unapoanza kuita nguvu ya msalaba, unapoanza kuita uweza wa Mungu, unapoanza kuita mamlaka ya kiungu, ule mkono ulioinuka unajikuta umefanya nini? Umevunjika. Nini kimeuvunja? Damu ya Yesu ambayo haikuachwa ibaki mbinguni, iliitwa. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani, lakini ilipomwagika msalabani inakusubiri wewe uiite. Ile damu ikiitwa inakuja. Nguvu za Mungu zinakusubiri wewe uziite. Ukiziita zinakuja. Zinakuja. Malaika wanaofanya kazi kwa ajili yako wapo. Tena Biblia inasema wapo kabisa, wanasubiri kuagizwa, wanasubiri kutumwa. Sasa je, hao wote si malaika ambao wamewekwa tayari kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu? Wanasubiri kuagizwa, wanasubiri maelekezo. Wewe ndio unatakiwa kutoa maelekezo kwa malaika. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Utaelewa kwa nini Ibilisi anapambana mchana na usiku. Usije ukayajua hayo, usije ukasimama kwenye zamu yako, usije ukasimama kwenye nafasi yako. Unaposoma kwenye hii Zaburi ya 91, Zaburi ya 91, ule mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata wewe. Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Hebu sema zote. Sema tena zote. Kwa malaika wanawajibika kushughulika na maisha yako, ofisini, nyumbani, shambani, barabarani. Anasema atakuagizia hao malaika wakulinde, atakuagizia hao malaika wakulinde katika njia zako zote. Sio kwamba utakuwa unawaona hivi, lakini wapo. Lakini wapo. Hawaji kama hujawaagiza, hawaji kama hujawaambia. Unapomwambia Baba, ninahitaji ulinzi wako, nahitaji nguvu zako, ninaita utisho wako, ninaita mamlaka yako, ninaita nguvu zako. Unaposema, na ndio maana moja ya kitu Ibilisi hataki mtoto wa Mungu afanye, hataki mtoto wa Mungu aseme. Kwa sababu ukisema kwenye ulimwengu wa roho vinatokea. Ukisema kwenye ulimwengu wa roho vinafanyika. Kwa hiyo moja ya kitu Ibilisi hataki ufanye, hataki useme.
Utasema mambo mengine huko mtaani, utasema mambo mengine ofisini, utakuwa hodari wa kuongoza vikao, utakuwa hodari wa kuwa mwenyekiti wa kamati za harusi, lakini inapokuja kwenye swala la kuomba huwezi kusema. Unaweza ukawa MC mzuri, una uwezo wa kuongea kweli, lakini inapokuja kwenye habari ya nguvu za Mungu na kuita damu ya Yesu na kusema, hapo umezuiwa. Kwa nini? Kwa sababu unaposema vinatokea, vinaumbika. Angalia Yeremia sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Anazungumza kwenye ule mstari wa 9. Anazungumza kwenye ule mstari wa 9. Anasema hivi kwenye ule mstari wa 9. Anasema ndipo Bwana, anasema ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Ndipo Bwana akanyoosha, ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Tazama nimetia maneno yangu wapi? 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 Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo. Sio kesho, leo. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Lakini hivi vitu hutaweza fanya. Hutaweza ng'oa, hutaweza bomoa, hutaweza haribu, hutaweza angamiza, hutaweza kujenga na kupanda kama maneno niliyoweka kwenye kinywa chako hayatatoka. Kwa hiyo silaha yako namba moja ni neno la Mungu lililowekwa kwenye kinywa chako. Hiyo ndio silaha yako ya maangamizi. Kwa hiyo mdomo wako ni silaha ya maangamizi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana kwenye mdomo wako kunaweza kukatoka baraka, kwenye mdomo wako kunaweza kukatoka laana. Lakini kitu Mungu anachokizungumza hapa, Mungu anasema nimetia maneno yangu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya nacho kazi, kubomoa ufalme wa adui, kuharibu ratiba za giza, kubomoa mazingira yoyote ya kipepo yaliyotengenezwa, kung'oa vitu vyovyote vilivyoumbwa na ufalme wa giza, ni maneno ya Mungu yaliyowekwa kwenye kinywa chako. Mungu anaanza kwa kusema nimetia maneno yangu. Nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako. Nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako. Maana yake kinywa chako ni silaha. Kinywa chako ni bomu. Hicho kinywa kikizuiwa kisiseme, vitu vimezuiwa visitokee. Na ndio maana utakifuatilia utagundua watu wengi sana ni hodari kusema vitu vingi sana, lakini sio kulisema neno, sio kulitamka neno, sio kutamka neno la baraka. Mdomo wake hauna neno la uponyaji, hauna neno la furaha, hauna neno la amani. Mdomo wake una neno tu la manunguniko, la fedhea, la mahangaiko. Kwa mdomo wake una neno tu la kulaumu wengine, lakini mdomo wake hauna maneno ya Mungu yanayoweza kung'oa kazi za ibilisi, yakabomoa ratiba za giza, yakaharibu mipango ya kuzimu. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima ujifunze kuhakikisha unakuwa na neno. Roho ya mauti inataka kukuvamia, unasikia kufa kufa, lazima uwe na neno unalolitamka. Sintakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kuko wapi? Kuko wapi? Kuko wapi? Kuko wapi? Iko wapi nguvu yako wewe mauti? Iko wapi nguvu yako? Iko wapi fahari yako? Iko wapi nguvu yako mauti? Iko wapi nguvu yako kaburi? Hilo neno umelitoa wapi? Umelitoa kwenye maandiko. Unalo wapi? Unalo moyoni. Unaliachilia wapi? Mdomoni.
Unaliachilia mdomoni. Unasikia kama vile unaonewa, unasikia kama vile unaonewa, lazima uachilie neno. Imeandikwa, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa, nitathibitika katika haki. Imeandikwa, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Oh, katika jina la Yesu, chochote kinachonifuatilia, achilia maisha yangu. Adui, ninaharibu kazi zako, ninabomoa kazi zako, naenda kinyume na mipango yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaona kama vile kuna roho za hasara na ufilisi zinakuja kwenye maisha yako. Unamwambia shetani, sikiliza, yuko aliyefanyika maskini ili mimi nipate kuwa tajiri. Yuko ambaye aliishi maisha ya taabu ili mimi niishi maisha ya kifalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna mshale wowote utakaoruka na kuharibu uchumi wangu na kuharibu baraka yangu. Ndani yako kuna neno unaloliachilia, unaloliachilia. Unasikia kama vile unasikia udhaifu, hali ya kuchoka, kukata tamaa. Unamwambia shetani, oh, yuko aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Oh, sintakufa maana yuko aliyekufa kwa niaba yangu. Sintaanguka, yuko aliyeanguka kwa niaba yangu. Lazima ndani yako kuwe na neno. Unaona kuna silaha nyingi zimekuzunguka, unafika mahali uelewi cha kufanya, unasema imeandikwa katika neno la Bwana, kila silaha itakayoinuka juu yangu hiyo haitafanikiwa. Kila silaha itakayoinuka juu yangu, kila ulimi utakaoinuka kunihukumu, neno la Bwana linasema huo ulimi utahukumiwa. Maneno ya fitina yaliyozungumzwa, maneno ya hila yaliyozungumzwa, ninayafuta kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Maana neno la Mungu linasema wazi kabisa, hiyo damu ya Yesu inanena mema kuliko vitu vingine vinavyonena. Wako wanaonena, lakini najua damu ya Yesu inanena kwa ajili yangu, inanena kwa ajili yangu. Kwa hiyo haijalishi chochote kilichonenwa, ninakifuta kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Lile neno unapoliachilia, Biblia inasema li hai tena lina kwa chochote cha kipepo kikikutana na hilo neno ambalo limetoka kwenye kinywa chako, kinatawanyika, kinabomoka, kinavunjika. Sasa ibilisi hayuko tayari kuona unasimama kwenye hiyo nafasi, hayuko tayari. Anajua ukisimama kwenye zamu yako vitu vyake vinaharibika. Tena sio tu kwamba utasimama kwenye zamu yako, maanake Mungu akikupa hiyo neema utaanza kusimama na kwenye zamu za watu wengine. Ghafla utajikuta unasimama kwenye zamu za wadogo zako. Ghafla utajikuta unaanza kusimama kwenye zamu za wafanyakazi wenzako ofisini. Utajikuta unaanza kusimama kwenye zamu ya kanisani. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anatafutaga mwombezi atakayeweza kusimama kwa ajili ya watu wengine, kwa kuwa waombezi ni wachache. Waombezi ni wachache. Kwa Mungu akishagundua kuna hicho kitu ndani yako, anaanza kukupa na majukumu ya watu wengine. Anapokupa majukumu ya watu wengine, anamwambia Roho Mtakatifu anapoomba kwa ajili ya wengine, omba kwa ajili yake. Kwa unapata double portion, unapata baraka ya kuombea wengine na unapata kitu ambacho Roho Mtakatifu amekuombea. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini ibilisi anakupiga vita usije ukasimama kwenye hiyo nafasi. Usije ukasimama kwenye hiyo nafasi. Kwa ukielewa kitu cha namna hiyo, utaanza kujitengenezea mazingira ya kwako binafsi ya kusimama kwenye zamu yako, kusimama kwenye maombi na kumweleza Mungu kwa ajili ya vitu vyako. Ngoja nikwambie, hakunaga mtu anayeomba ambaye anaweza akakamatwa kirahisi rahisi na madhabahu za giza. Hayupo. Madhabahu zozote za kipepo, za kichawi, za kishirikina, kabla hazijaja kwako zinanusa kwanza. Zinanusa kwanza. Panafikika, panaendeka. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Huyu mtu anafikika, huyu mtu anaendeka, huyu. Wakishakufuatilia kwa mbali wakagundua haufikiki, wanaishiaga huko huko. Wanaishiaga huko huko. Ni sawa na nyoka, haendi mahali ambapo hajanusa akaona pana usalama. Ana uwezo wa kunusa hata kilomita kadhaa. Ananusa ndo anaenda, ananusa ndo anaenda, ananusa ndo anaenda. Akisikia harufu ya mafuta ya taa anageuza. Akisikia harufu ya oili anageuza. Akisikia harufu ya dawa anageuza. Kwa hiyo ukiona amekuja, ujue ameona pana harufu nzuri, pana usalama.
Shetani atakapokutafuta akakutane na harufu mbaya ambayo imeachiliwa na damu ya Yesu, akaone hapavumiliki, hawezi kufika, hawezi kukaa, maana wewe umesimama kwenye nafasi yako. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usimame mahali ulipo. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu asubuhi ya leo, tunapoenda mbele za uso wa Mungu asubuhi ya leo, tunaomba kwa ajili ya kitu chochote ambacho kimezuiwa na adui. Tunaachilia damu ya Yesu. Najua kuna watu ambao wameweka prayer point zao kwa ajili ya kuombea juma hili. Kila tunapoomba, shikilia hapo, mueleze Bwana Yesu, hili jambo langu, hili jambo langu, hili jambo langu. Bwana ni mwaminifu, anashughulika nalo, anafanya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa usiache kung'ang'ana na Bwana Yesu kwa ajili ya hicho kitu. Lakini tunapoomba, endelea kusemesha anga la mahali hapa na ardhi ya mahali hapa. Anga la Kasulu, ardhi ya hapa Kasulu, damu ya Yesu ingilie kati. Damu ya Yesu ingilie kati. Milango ya hapa iwe wazi, milango ya hapa ifunguke, ifunguke kwa ajili yao. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usisahau jioni, jioni tuna maombi maalum. Kwa hiyo Mungu akupe neema. Unajua una ratiba ngumu ofisini, Mungu akupe neema. Jitahidi ujue cha kufanya, walau hata saa 11 kamili uwepo. Lakini tutaanza mapema kidogo, tutaanza mapema kidogo. Ninazungumza kwa wale waliobanwa. Kwa hiyo jioni tuna maombi maalum hapa. Mungu akupe neema ya kuwepo kwenye maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ukupata bahasha kabla hujaondoka, unaweza ukapata bahasha, maana tulishaziombea na tulishazisemesha siku ya jana. Ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa, tukaenda nayo mbele za Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Anaweza kufanya mambo yote. Anaweza kufanya mambo yote. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu ya Yesu. Nyanyua mkono wako juu. Inanena mema. Opo sakaraba. Inanena mema. Rapo sakaraba korebo saka. Lepo korobo sakaraba korobo saka. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha katika jina la Yesu. Chochote kilichokusudiwa kinyume cha baraka yangu, kinyume cha neema yangu, kinyume cha kuinuliwa kwangu, katika siku ya leo, chochote kilichokusudiwa na ufalme wa adui na ufalme wa giza ili kunizuia, ninakibatilisha kwa damu ya Yesu. Nabatilisha roho ya uovu, roho ya mabaya, roho ya uharibifu, roho ya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya hatari, roho ya ajali, ninakukataa kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini, roho ya magonjwa, roho ya fedhea, achia siku yangu, achia baraka yangu, achia kibali changu, achia utukufu wangu kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo.
Endelea kuachilia damu ya Yesu mwenyewe. Hebu semesha siku yako, isemeshe, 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 au waovu wakung'utwe, wakawe mbali, wakawe mbali, wakawe mbali. Au waovu wakung'utwe, wakawe mbali, wakawe mbali, wakawe mbali. Baba, ninaachilia damu yako juu ya hii biashara, ninaachilia damu yako juu ya hii kazi, ninaachilia damu yako juu ya hii familia, ninaachilia damu yako kwa mume wake, kwa mke wake, kwa watoto wake. Ninaachilia damu yako e Bwana, popote alipoonewa, popote alipodharauliwa, Baba, ninaachilia damu yako kunena mema. Baba, ninaita msaada kwa ajili ya huyo anayetafuta ajira, anayetafuta kazi, Baba kamuonekanie. Huyo anayetafuta mradi, Baba ukamuonekanie. E Yesu mwana wa Mungu aliye hai, huyo anayeenda kwenye kikao kigumu ukamtetee. Huyo anayeenda kesi mahakamani, Baba ukamuonekanie. E Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaita msaada wako, ninaita nguvu zako. Hao waovu nuru yao ikazuiwe, ratiba zao zikazuiwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wote ulioinuka ukavunjike, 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 ukavunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Laposaka rabakorebosaka repokorianda rabakoria basaka rabakoria. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako, endelea kuachilia sadaka ukiwa unaendelea kuomba. Ripo sekerende rebo saka rapa korobo saka rabakoria. Endelea kuachilia sadaka yako ukiwa unaendelea kuomba, endelea kuachilia sadaka yako ukiwa unaendelea kuomba. Rika ripa korepo seke repo korobo saka rabakorebo saka rapa korianda rabakorobo saka repo korobo saka rabakoria rabakorobo saka